Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Yesu alipoamka, angalia alichokifanya. Biblia inasema akaukemea nini? Upepo. Sikiliza, upepo haukuwepo kwenye boti, ulikuwa nje ya nini? Ya boti. Upepo haukuwa unakuja kwao, upepo ulienda kuyadisturb maji. Nisikilize, itakusaidia sana. Upepo haukwenda kwenye chombo chao, upepo ulienda kwenye maji, ukatengeneza mawimbi. Yale mawimbi yakaingiza maji kwenye boti, na ndio yakawa yanakipiga chombo. Tunaenda sawa eh? Tunaenda pamoja? Kwa hiyo, kwa sababu hawakufanya tathmini, walikuwa wanapambana na kitu ambacho sio sahihi. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa upepo ungekuwa umekaa mahali unawacheka tu, unasema acha waendelee kupigana, acha waendelee kupambana. Kwa nini? Wanapambana na maji ambao maji angekuwa anaambia mnatuonea tu sisi bure. Sisi tumesukumwa tu tuje humu ndani na upepo. Mnapigana na sisi kazi bure. Mnayetakiwa kupigana naye sio sisi. Na kwa sababu hujafanya tathmini, kwa hiyo huoni upepo. Na ndio maana walokole wengi tunawapiga watu ambao hawahusiki. Ndio maana bado unampiga huyu, kesho unaanguka tena. Bado unampiga huyu, kesho unazidiwa tena. Kwa nini? Kwa sababu unayempiga sio anayekuletea shida. Huyu aliyekuja mbele yako ndio unayefikiri wewe ndiye anayekuzuia, sio huyo. Kuna mtu yuko nyuma ya huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.